Mara baada ya kuwasili, vijana hao wakapata fursa ya kuweza kueleza kile ambacho waliweza kukutana nacho pindi wakiwa gerezani, lakini pia kabla ya hukumu ambayo iliweza kutolewa katika mahakama ya wilaya ya Bariadi.
Tarehe 29 na 8 tulikuwa tuna uchaguzi wa maraisi, wabunge na madiwani. Nadhani wa uchaguzi kila mtu alikuwa anaujua. Mimi nilikamatwa tena, tulikuwa kwenye store pale. Pale kwenye store pale tulikuwa tumeenda kuchukua pamba. Hizo mbegu za pamba tulikuwa tumeenda kuchukua pale, tuliitwa kwenda kuchukua. Lakini sasa nikashangaa tu ghafla ninakamatwa. Nilipokamatwa nikauliza kuwa kwamba askari ambao alionikamata, nikamuuliza, vipi ndugu yangu, mimi hapa nimefuata mbegu naenda kulima, vipi mbona tunaanza kukamatana? Ni kosa gani? Nadhani alisema kuwa kwamba twende kituoni, utajulia huko huko kituoni. Kwa kuwa nilikuwa chini yao, nikakubali, nikaenda. Nilipofika pale kituoni, nikaambiwa kuwa kwamba wewe una tuhuma ya kumbaka msimamizi wa uchaguzi. Nikasema wapi na wapi, na hilo tukio ilikuwa wapi? Wewe utatuambia, nyinyi ndio tulikuwa tunawatafuta. Sasa nikasema kuwa kwamba mimi sijui hilo tukio, na hilo tukio lilifanyika wapi? Akasema kuwa kwamba hilo tukio lilifanyika sijui Tunge shule ya msingi. Nikasema kuwa kwamba mimi sasa huko mimi sijui. Basi mida yani pale nikaanza kupigwa pigwa pigwa, nikilazimishwa kwa kusema pigwa pigwa na nyaya za umeme. Muda mfupi wakanipeleka Bariadi. Waliponipeleka Bariadi nikakaa na kwenyewe hapo kama siku mbili, tukaenda kwenye chumba cha mahojiano, wakanihoji na kule nikasema kuwa kwamba mimi sijui, na huyo ambao alifanywa tukio mimi simjui. Na kwenyewe kama kawaida yao kulazimisha, wakanipiga kweli. Waliponipiga na mimi kwa sababu tukio nilikuwa silijui, ninakataa. Ingekuwa kuwa kwamba yani ukifika kituoni wanakuhoji unakubali, unaenda kukataa kule mahakamani, wasingenipiga hata kunipiga. Ningekubali tu. Tukaenda kule mahakamani tukapambana. Lakini sasa nilikuwa sijui kuwa kwamba wenyewe wanapiga kulazimisha ile kosa ulikubali ili waandike maneno yao ambao wanaojua. Kweli nilipigwa. Baada ya siku ambapo mimi nilikuwa sijui kuwa kwamba ni nini sasa kinachoendelea. Baada ya siku tukapelekwa sasa mahakamani. Tukapelekwa mahakamani. Tulipopelekwa mahakamani, tulipofikishwa pale tukamkuta hakimu, faili ikafunguliwa, tukasomewa shtaka la ubakaji, hamlobali, unyang'anyi na unyang'anyi wa kutumia silaha. Tukajiuliza, hizo silaha sisi tumezitoa wapi? Na ni silaha gani? Hatukuambiwa kuwa kwamba ni silaha gani. Tukaenda gerezani.
Ndiyo mara yangu ya kwanza kuingia gerezani, nikakuta mle watu. Nikasema kwamba kumbe na huku na kwenyewe kuna watu. Nilikuwa sijui. Mungu na chama ambapo kisingekuwa kwamba kimesimama imara, nadhani sisi tusingekuwa tunaongea na nyinyi, msingetuona, yani tulikuwa tunapotelea huko huko. Kwa kuwa wanachama walipigana na Mwenyezi Mungu akiwa anawasaidia. Kwa hiyo mimi nilikuwa nashukuru kwa sababu tumetoka, na washukuru sana ambao walikuwa wanatufuatilia wanachama, wakina mama, wakina baba ambao walikuwa wanapiga maombi yao. Kweli tulikuwa tunashukuru, mlikuwa mnapigia maombi vizuri na Mungu alikuwa anawakubali maombi yenu. Nawashukuru sana. Hiyo ndio changamoto ya kimaisha. Najua kuwa kwamba kila mtu ana changamoto ya kimaisha na Mungu ameipanga.
Namshukuru Mwenyezi Mungu ametuongoza katika maisha magumu ambayo tumepitia mpaka leo hii tunapumua kwa uwezo wake. Bwana Yesu asifiwe. Basi neno la Mungu linasema kwamba jicho la Bwana linaona mahali popote pale. Basi sauti zenu nikizisikia hivi mimi ninafarijika sana moyoni. Pia na mimi naamini ya kwamba na nyinyi mna furaha kubwa kutuona leo mahali hapa. Mlikuwa mnaamini ya kwamba hatutarudi tena. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni Msabato, lakini wakati sijapata matatizo haya nikiwa hapa uraiani nilikuwa Mwenyezi Mungu simujui, lakini nilipokumbwa na haya matatizo nikaishi gerezani, kwa sababu gerezani huwezi ukaishi, lazima umuche Mwenyezi Mungu aliye juu mbinguni. Wazazi wangu, nilikuwa wakati nikiwa gerezani nikiwa na msongo wa maisha, lakini kulikuwa na mzee mmoja tuliyekuwa tunaishi naye gerezani, akiwa akitupa mafarijiko makubwa, akitushauri hasa hasa tulipohukumiwa kifungo cha maisha, tukiwa tukiwaza basi haya ndio maisha magumu tumeyapata, lini tutatoka katika majaribu haya? Basi yule mzee akiwa anatutia moyo, akituambia ya kwamba basi kikubwa ni kumtumainia Mwenyezi Mungu, kumuomba, atawasikia, atawajibu maombi yenu.
Unaona?
Yule mzee akiwa akitushauri ya kwamba basi mtumainie Mwenyezi Mungu, Mungu ndiye anayejua kesho yako, lakini wewe ukikumbuka kwamba siku za nyuma kulikuwa kumetokea nini unapafahamu, lakini ukifikiria siku za mbele unakoenda huwezi kujua kwamba kesho kutakuwa na nini, lakini yeye aliye juu mbinguni ndio anajua kwamba basi huyu mwanangu kesho itamtokea hili. Basi hivyo mimi nimemtumainia Mungu na mpaka sasa hivi ni mtu ninayemcha Mwenyezi Mungu.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa au Kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.